Kwa namna ya pekee kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza leo kutujalia jioni hii ya leo kukutana hapa na wanamichezo wetu. Lakini pia niwapongeze taasisi ya Hatua kwa Hatua na Mama kwa juhudi zao wanazozifanya nchi nzima ya Tanzania katika hatua nzima ya kumuunga mkono Mama Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hatua kwa hatua na mama. Oye! Kipekee kabisa nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi kubwa pamoja na kazi kubwa wanazoendelea kuzifanya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mengi sana ambayo yanaendelea kutuletea maendeleo ndani ya Tanzania, lakini ameweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, ile ya kimkakati pamoja na miradi mingine ambayo sio ya kimkakati, ile ambayo imo katika ilani ya uchaguzi na ile ambayo haimo katika ilani ya uchaguzi lakini imetekelezwa kwa namna yake. Tumeshuhudia mengi sana kwa upande wa Zanzibar. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ametekeleza miradi mingi kabisa ya maendeleo kupitia sekta mbalimbali: kilimo, mifugo, mali asili, afya, michezo pamoja na barabara na mengine, kukuza utalii nchini. Lakini bado wananchi wa Tanzania kuna watu wanawayumbisha. Nataka niseme tusikubali kuyumbishwa kutokana na juhudi zinazofanywa na serikali zetu mbili. Tuendelee kupongeza, lakini tuendelee kuunga mkono. Na hiyo taasisi ya Hatua kwa Hatua na Mama imetoka wapi? Imetoka Tanzania bara, leo iko Zanzibar, lakini inapitia miradi ya maendeleo ile ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia na ile ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mengi sana. Amefungua nchi yetu kimataifa, pamoja na kwamba nchi yetu ilikuwa imefunguka kimataifa, lakini tulikuwa na mahusiano ya kimataifa lakini yalikuwa yamesita kwa kipindi, lakini amefungua kimataifa. Lakini pia amekaribisha mikopo nafuu. Tumeweza kupata mikopo mbalimbali ambayo imeweza kuendeleza miradi yetu kwa upande wa Tanzania bara na upande wa Tanzania Zanzibar. Vituo vya afya pamoja na hospitali zimejengwa kila wilaya, kila shehiki, kila kata, ili wananchi wetu waendelee kupata huduma bora za afya. Barabara zimejengwa kila kata, kuna zile barabara kuu na zile za ndani zimejengwa kwa namna yake. Miradi mikubwa ya kimkakati imeendelea kutengewa fedha za kutosha ili kuhakikisha kwamba miradi ile, ukiwemo mradi mkubwa wa umeme ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kuhakikisha kwamba mradi ule umekamilika haraka kabla ya mwaka 2025. Amekuza vipaji vya michezo. Hamjaona na michezo walivyokuwa wanapewa fedha kwa ajili ya kukuza michezo? Hamjaona? Amekuza vipaji vya michezo, amekuza wasanii, wametengewa fedha, wamepewa fedha wasanii na mengine mengi ambayo hayajawahi kutokea Tanzania. Lakini fedha zinazoingia Zanzibar kutoka mfuko wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaendelea kujenga miradi mikubwa ya maendeleo ndani ya Kuwa na ushindani. Lazima utengeneze ushindani wa bandari, vinginevyo wafanyabiashara wataelekea bandari nyingine. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametembea nchi zote, amevuka nchi zote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ametangaza vivutio, ametangaza bandari yetu ili kutaka wawekezaji au yani wawekezaji mahiri kuja kuwekeza Tanzania. Bandari yetu ya Dar es Salaam, kuna maneno mengi yanasema, ile bandari bado ni dhaifu. Hata sisi tunalalamika tunaposhusha mizigo pale Dar es Salaam, mzigo unafika zaidi ya mwezi haushuki, huwezi kutoa mzigo kwa haraka, bado teknolojia bado ni dhaifu. Kwa hiyo ili kuendelea kuwa na ushindani au kuweza kuwa na ushindani bandari yetu, lazima tupate mwekezaji mahiri ambaye akienda kwenda kununua vifaa vya bandari ile ataweza kupata kwa urahisi. Sisi bado uchumi wetu ni mdogo, kuna baadhi ya vifaa hatuwezi kwenda kununua tukapewa tu muda mfupi. Unaweza ukasema unaenda kununua crane ile ya mizigo, ya kubeba mizigo, crane ile ni milioni 600 au zaidi. Ukienda zile sehemu zinazopatikana zile, kama Tanzania huwezi kuuziwa kama sio mwekezaji. Wanauzia na mabehewa pia ya treni. Lazima upate mwekezaji mahiri ndio aweze kupata vifaa kama hivyo kwa urahisi.